Mwaka mpya ukikaribishwa na mbwembwe, eneo la Mombasa lilikuwa na shamra shamra za aina yake. Watu walimiminika katika maeneo tofauti ya kujivinjari na kuelezea matumaini yao ya kuwa huenda mambo yakawa mazuri mwaka huu.
To come and thank God because of 2023, although it has been a hard year. On the other hand, it has been a good year. I have seen the goodness of God. There has been ups and downs. Economy has not been very good, but God, the controller of the economy, has been with us. And we thank God for everything.
Mahoteli yalikuwa na watalii wengi kutoka humu nchini na kimataifa, ambapo meneja mkuu wa hoteli ya Sarova White Sand Francis Msengeti alisema wanatazamia biashara kuimarika mwaka huu na kuiletea nchi hii mapato mazuri ya ushuru.
The increase in flights into Mombasa is really new. It's just not flights actually. Yeah? Increase in flights, increase in charter, in cruise ships coming in has increased the number of guests, of course, to the coast. Huh? But more than that, it shows the confidence of the international market in Kenya, that you are a great product, you are bouncing back, we still offer great services. So it's a great news for us.
Alisema licha ya hali ngumu ya kiuchumi inayokumba nchi hii, idadi nzuri ya watu walifika katika maeneo hayo na kuleta matumaini ya mambo kuimarika siku za baadaye.
It is my prayer 2024 itaendelea kuwa mwaka mzuri, na zaidi ya yote kumpenda Mungu na kumwogopa Mungu. Na my desire is to walk with God.
When I look back, it's been a year of blessings. Yes, many, many challenges here and there, but all in all, I'm grateful for everything. The blessings are for me and my family. I can't count when I look back. And looking forward to the great 2024.
Watalii wa humu nchini waliohojiwa walielezea kuridhika na jinsi hali ilivyokuwa huko pwani na kusema Mungu ndiye muweza yote na dua yao ni kuwa uchumi wa nchi hii utaweza kuimarika.
I want to thank Kenyans because of being accepting, even at hard times, to thank God because of their country. And my prayer is, can we continue loving our nation? Because Kenya is a very good country. Kenya is a very rich country. There is enough for everybody, but there is no sharing for everybody, anybody to steal. But we have more than enough.
Watalii walitumbuizwa na wasanii kutoka Kenya na Tanzania na kuandaliwa vyakula vya kumezea mate. Sebastian Maria, Undugu TV.